Safari yetu kwa kuanza hapa Dar es Salaam, ambapo unaelezwa kwamba kule nchini Kenya, Rais wa Marekani Barack Obama amefungua rasmi kongamano la sita la wajasiriamali GES 2015 jijini Nairobi. Na katika kongamano hilo ambalo limeshirikisha wajasiriamali takriban 4,000 kutoka mataifa 120 duniani kote, ametumia nafasi ya kusisitiza juu ya kuwasaidia vijana na wanawake wajasiriamali ambao hawana uwezo. Mkutano huo mkubwa wa wajasiriamali umefanyika zilizoko ofisi za Umoja wa Mataifa UN katika eneo la Gigiri, nje kidogo tu ya jiji la Nairobi. Fatuma Almas Nyangasa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Obama amefungua mkutano huo akisema anajivunia sana kuwepo hapa nchini Kenya, na kisha akatoa salamu ya wenyeji wa hapa iliyoamsha furaha ya wengi.
It's wonderful to be back in Kenya. Niaje, Wasi. How are you?
Akifungua kongamano hilo, Rais Obama amesema Afrika ni fursa mpya kwa dunia ambayo uchumi wa bara hili unakuwa kwa kasi, na ili kuwa na wajasiriamali wenye mafanikio lazima serikali zikabiliane na tatizo la rushwa, kuwepo uwazi na matumizi ya teknolojia katika biashara.
Kenya is the largest economy in East Africa. High-speed broadband and mobile connectivity are
Kenya ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa kuliko zote Afrika Mashariki. Mamilioni ya watu wanatuma pesa kwa njia ya M-Pesa, mfumo uliobuniwa hapa Kenya, ukitumika pia katika nchi za Zimbabwe na Bangladesh. Miezi michache iliyopita niliipa serikali changamoto kufikia lengo la biashara. Leo nafurahi kutangaza kwamba si tu tumefikia malengo yetu, bali tumepata zaidi ya dola bilioni 1 kutoka mabenki, mifuko ya wakfu kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali kama ninyi. Pili, tunaunganisha na wafanyabiashara wakubwa duniani.
We handpicked more than 200 seasoned investors and entrepreneurs and brought them to this summit.
Aidha, Rais Obama amesema Kenya inahitaji kuwa kitivo cha ukuaji wa dunia na kwamba vituo vitatu vya wajasiriamali wanawake vitafunguliwa katika nchi za Kenya, Zambia na Mali.
In order to create successful entrepreneurs, the government also has a role in creating the transparency.
Mafanikio ya wajasiriamali yanataka serikali yenye uwazi na utawala wa sheria na kurahisisha namna ya kufanya biashara na kuondokana na kila aina ya ufisadi ili watu waweze kufanikiwa. Bara la Afrika linahitaji kuwa kitovu cha ukuaji wa uchumi wa dunia, sio tu barani Afrika, na bara hili limekuwa mwenyeji wetu. Mfano muhimu ni kwamba Kenya inaongoza njia.
An important example. Kenya's leading the way.
Mapema akimkaribisha Rais Obama, mwenyeji wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema ana matumaini makubwa na matokeo ya mkutano huo kuwa chachu ya fursa za kibiashara na kiuchumi kwa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, na kwamba pamoja na changamoto zilizopo ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, bara la Afrika linajitahidi kubadilisha changamoto hizo kuwa fursa.
We are a resilient and brave people. You are all aware.
Sisi ni watu watulivu na imara. Nyote mnafahamu kwamba miaka karibu miwili iliyopita kituo cha biashara cha Westgate mjini Nairobi kilikumbwa na tukio baya na la kikatili. Kwa dunia ilikuwa alama ya ukatili wa kupita kiasi, ghasia na ugaidi. Nafurahi kwa kujulisha kwamba wiki moja iliyopita kituo hiki cha biashara kilifunguliwa na biashara katika siku hiyo ilivunja rekodi ya mauzo kuliko siku nyingine yoyote katika historia ya biashara kituoni hapo. Tumeanza safari ndefu, ni safari ambayo tunawakaribisha ninyi nyote. Tunaona dhahiri uwepo wa fursa, heshima ya utu wa mtu ambao ni haki ya msingi na kulinda maadili ya kidemokrasia.
Demands the respect for human dignity, fundamental rights, and the protection of democratic ideals.
Ni
Na kuliangalia hilo hapa jijini Nairobi nchini Kenya, niko na Bwana Michael Kwambo. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi pia. Niko naye hapa katika studio yetu ya nje hapa jijini Nairobi tukizungumza hilo. Tuangalie hii hotuba ya Rais Barack Obama akifungua mkutano huu wa kimataifa wa sita wa wajasiriamali hapa jijini Nairobi mchana wa leo. Unadhani wa Kenya ama watu walioisikia walitegemea zaidi ambayo ameyasema leo?
Ndio walitegemea yale ambayo yalisemwa leo. Tunaona kwamba Rais Obama na pia Rais Uhuru Kenyatta waliangazia kwamba bara la Afrika ndio mahala pa kuja kufanya biashara, ndio mahala pa kuja kuweka rasilimali zenu na kuendelea tukisonga mbele.
Unadhani katika hotuba yake Rais Obama amelipa kipaumbele suala la kusaidia vijana na wanawake wajasiriamali. Kwa nini unadhani ametoa kipaumbele kwenye makundi haya mawili?
Sababu tukiangazia tuko barani Afrika, na tukiangazia jinsi mambo ya biashara, mambo ya siasa yalivyokuwa na bado yalivyo kwa wakati huu, ni kwamba unakuta watu ambao wamekuwa wakipewa kipaumbele haswa ni wanaume na wanaume wa umri wa makamu. Kwa sasa ni kwamba anajaribu kuelezea wanawake na vijana ya kwamba pia kuna nafasi ya kuja kuingia katika fani ya biashara, fani ya uongozi, isiwe tu imefungwa kwa wale ambao nilikuwa nimesema hapo mbeleni.
Amegusia maeneo mbalimbali kwenye hiyo hotuba yake. Nini ambacho unadhani Wakenya haswa wamefurahishwa nacho haswa zaidi?
Jinsi alivyosema hapo mbeleni ya kwamba kuna maendeleo mbili tatu ambayo yameanzia Kenya ambayo yameguza ulimwengu nzima, kama vile ile system ya M-Pesa ambayo sasa inatumika duniani nzima. Pia ile kusema kwamba Kenya na Afrika ni mahala pa kuja kufanya biashara, sababu huyu ni rais wa nchi iliyo na mamlaka kubwa sana duniani. Unajua sasa akisema mambo kama hayo, hiyo ni kama kuonyesha kwamba yuko na imani. Na nimeongea na baadhi ya watu leo mchana na wamefurahia sana hiyo kauli hiyo, ndio.
Kauli hiyo ya kwamba Kenya kuwa kitivo cha biashara na maendeleo ya kiuchumi.
Lakini sio Kenya pia, kumbuka pia tuko barani Afrika. Kwa hivyo isiwe tu ati ni Kenya, lakini pia kama kuna ndugu wetu Tanzania wanaona habari kwa saizi, alikuwa pia anaangazia Kenya na Afrika kwa ujumla, ndio.
Kwa ujumla. Rais Obama pia amegusia kuhusiana na suala la vijana kutokuwa wachaguzi wa kazi. Vijana wengi wa nchi za Kiafrika haswa tunaona kazi fulani fulani huwa hawazitaki hata kama hana kazi ya kufanya. Unadhani hili kwa bara letu hili haswa unaliangaliaje kulinganisha na kauli ya Rais Obama leo?
Nafurahia sana jinsi Rais Obama alivyosema, sababu mwishowe kazi ni kazi. Lazima uwe na kitu ambayo itakunufaisha, kitu ambayo pia itakuendeleza maishani. Na najua hapo mbeleni watu walikuwa wanataka zile kazi ambazo ziko na sifa kama udaktari, kwa wakili na vitu kama hizo, ama mtangazaji wa habari, lakini haitowezekana sababu hakuna nafasi. Kwa hivyo waweza chukua kazi yoyote uje ukaja ukaifanya ikuwe ni kazi yako, ikuwe nzuri, unawiri na pia ujiendeleze na utajirike pia.
Nikirejea hotuba yake Rais Obama leo amesema Afrika ni fursa kwa dunia. Afrika ni fursa mpya kwa dunia. Hii inamaanisha nini haswa?
Inamaanisha hivyo tu, hakuna njia nyingine ya kuitafsiri, sababu anasema ya kwamba ni kama Afrika ilikuwa imesahaulika, lakini Afrika iko kwa ile, kwa kizungu tunasema iko na potential ambayo haijakuwa imeonekana, na dunia inaweza kuja hapa. Kwa mfano, kwa mambo kama ya teknolojia, mambo ya biashara, unaweza pata fursa, unaweza pata nafasi hapa Afrika. Kwa hivyo watu waache kufunga macho, waangazie pia Afrika na dunia pia itaimarika.
Kuhusu kufunguliwa kwa kituo cha ujasiriamali kwa hapa Kenya haswa, tuzungumzie hapa kwa sasa kwa sababu tuko hapa. Kuhusiana na hilo, unadhani litasaidia kwa kiwango gani kulinganisha na hali ya sasa iliyopo?
Itasaidia sana sababu Kama leo tumeona watu wamekuja na habari zao nyingi sana, habari ambazo hadithi zao za jinsi walivyojikaza kujiendeleza. Na unajua hali ya biashara wakati mwingine lazima usikie hadithi ya mtu mwingine, si lazima ufuate ile njia alichukua, lakini upate mawaidha kutoka kwake, upate ujasiri na uendelee mbele. Kongamano la leo nikidhani itakuwa na impact kubwa sana.
Kwa maeneo yoyote, kwa njia yoyote ile ambayo hotuba ya Rais Barack Obama imegusia gusia yale maeneo ambayo imegusia gusia kwa njia yoyote ile, unadhani kwa kiasi gani amegusa matarajio ya walengwa?
Nikidhani amegusa kila kitu ambayo ilikuwa inatarajiwa na wale walikuwa wamekuja kuhudhuria kongamano leo.
Asante sana Michael, shukran sana kwa kuwa nami hapa jioni ya leo.
Asante.
Naam, niendelee kutokea hapa jijini Nairobi nchini Kenya. Tangu awasili hapa nchini usiku wa jana, Rais Barack Obama amekuwa na shughuli nyingi kama mwenzangu Faraja Sendegea anavyoelezea.
Hiyo jana majira ya saa 2 usiku, macho ya dunia nzima yalikuwa katika anga la Kenya wakati Rais Barack Obama wa Marekani alipotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Obama akapokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Kilichowashangaza wengi ni kitendo cha kuzungumza na kijana wa Rais Kenyatta kwa muda kidogo, baadaye kumkumbatia kwa furaha dada yake Auma Obama ambaye amesafiri kutoka Kogero, kaunti ya Siaya, na kuja Nairobi kukutana na kaka yake. Chakula cha pamoja cha wanaukoo wake kutoka Kogero kikaandaliwa katika hoteli ya Kempinski jijini Nairobi jana usiku.